Wenyewe tusemeni la ilaha illallah. Mnakosa kupata minono kwa sababu nyie hamjui sisi wanaume mabwege tu kwenu, ila mtunyulie nyie, mkitunyulia si mbona sisi hatuna lolote? Yaani sisi ni kama boko tu katika chai, hata likiwa gumu vipi ukiliweka namna ile lenyewe limelowana tepe. Tusemeni la ilaha illallah. Hakuna mwanaume mjanja kwa mwanamke, hayupo. Yaani hakuna mwanaume mjanja kwa mwanamke, hayupo, ila kuna mwanamke mjanja kwa mwanaume. Lakini huyo mwanamke mjanja mwenyewe anakuwaje? Mwanamke mwenyewe mjanja anakuwaje? Ndoa zenyewe hizi zamemkwa, Hizi ndoa zamemkwa. Inna lillahi. Hiyo maana yetu itakuwa kesho, sio inshallah. Lakini nataka nikwambie, Sheikh ameleta zawadi ya mafuta, na leo Sheikh anatarajia kufanya jambo kubwa, tuseme inshallah. Haya mafuta haya yamefanya matukio makubwa sana. Tukiwa tunataka kueleza matukio ya mafuta haya, wengine wanaweza kufikiria tunayahamasisha sana, na ndio kitu ambacho mimi kinanifanya wakati mwingine ninashindwa kuyahamasisha sana. Nataka yani mafuta yenyewe watumiaji, yaani mtu atakayechukua akatumie, alafu yeye mwenyewe ndio arudishe majibu kwa kile atakachokipata. Sema inshallah. Nikwambieni haya mafuta, wako watu watakao kwenda kutumia haya watatapika ilizi. Wengine watakwenda kutumia haya mafuta, watakwenda kutoa vitu vya ajabu sana katika njia ya haja kubwa. Na hasa utakapotumia mafuta, ukikuta tumbo linauma linakata, hapo inakuja mpaka kwenye kibofu, alafu inakuja haja kutaka kwenda kujisaidia haja kubwa. Tafadhali sana, ile haja kubwa wakati unajisaidia unaweza hata ukaitafutia kitu kuhifadhi. Sema inshallah. Kuna watu wanatoa ushuhuda wa ajabu sana. Kuna mtu alikuwa anasumbuliwa na tatizo la choo, constipation, lakini alipotumia haya mafuta ya shehe alishikwa na kitu, anataka kujisaidia, haja itoke, imekuwa ngumu kama jiwe. Anapiga simu kwa Sheikh Sharifu, anamwambia shehe, kila nikitaka kujisaidia hali inakuwa mbaya zaidi, nini nifanye? Sheikh Sharifu anamwambia hali hiyo inakuwa mbaya, nenda katafute kitu kimoja muhimu utumie. Hapa akamwambia hapana, ongeza kunywa mafuta hayo katika maji ya vuguvugu. Yaani alimwambia achukue maji ya vuguvugu glasi moja, ongeza kijiko kimoja, akaweka akanywa. Baada ya kunywa tena akasema, shekhe, tumbo linazidi. Akamwambia si umeshakunywa, tulia. Baada ya kutulia, yule mama akaenda kujisaidia. Alipojisaidia, yaani kajisaidia haja, yaani imetoka tu mara moja, ilipoanguka akawa anapangusa pangusa hivi kutoka, limetoka vidudu, yani vidudu kama vitatu hivi. Alivyovipekua kuviweka hivi vikafanya kama vimetoa mabawa kama vipepeo. Inna lillahi. Na ndio vitu ambavyo vilikuwa vinamtatiza. Lakini kuna watu wametapika ilizi hivi, ilizi mtu anatapika kabisa, anasema shekhe, nimetapika vitu vyekundu na vitu vyeusi vyeusi kama vikaja vikachanganyika na madamdamu, alafu baadaye nakuja kuangalia kwenye matapishi yale nimekuta ilizi kabisa, ilizi tena nyekundu. Useme la ilaha illallah. Lakini wako watu walikuwa wakisumbuliwa na miguu, wengine walikuwa hawawezi, wanasumbuliwa miguu, viuno, kutembea hawawezi. Wametumia haya mafuta kwa ajili ya kuchua, mpaka leo wanapokuambia wako vizuri, salama bisalmini. Yuko mama mmoja alikuwa mjamzito, ashatumia haya mafuta ya shekhe kule Mwanza kule. Ukiuliza Kirumba, sawa, CCM Kirumba Mwanza, sio pale uwanjani, zile nyumba za juu pale, kajifungua kuku. Inna lillahi. Mama kajifungua, alikuwa na mimba inamtesa, mimba, kumbe sio mimba, si lolote, alikuwa na kuku tu tumboni. Kuna watu wana mitihani mingi ambao wanapata, lakini hii mafuta haya ni mafuta ambayo yamekuwa mujarabu sana na yanawasaidia watu wengi sana. Na leo shekhe katika kiwanja hiki amekuja na mafuta machache, Jana kila nikipigizana naye kelele, shekhe anasema hawawezi kupata wote bwana wewe, hawawezi kupata wote. Wewe tutoe hayo machache yawe faida kwa hao wengine, wakikosa watajijua, watakuja kututafuta, tuwabadilishiage na bei hii. Tumetoa kama promotion tu, waende wakaone thamani ya mafuta haya, watakuja kututafuta wenyewe. Sasa nataka nikwambie, una uwezo kuchukua mafuta manne, chukua. Una uwezo kuchukua mafuta matano, chukua. Una uwezo kuchukua mafuta matatu, chukua. Una uwezo kuchukua mafuta mawili. Nasema hivi, bahati hii haiwezi kujirudia. Sema inshallah. Bahati hii haiwezi kujirudia. Kama imekuja hivi, maana yake imekuja, basi ipokee hapa hapa. Yaani ukifikiria kwamba itaendelea kubaki hivi, unaidanganya akili yako. Semeni inshallah. Hayo machache aliyowaletea, kama hamtoyamaliza basi mtaendelea kuyapata, ila yakiisha, maana yake hamwezi mkapata tena. Sasa kwa sababu ni siku ambayo shekhe anataka kufanya matukio makubwa na anataka kufanya matukio haya mapema ili amalize mapema, maana leo pale kituoni kwake alikuwa na maulidi, lakini alikuwa na dua pia. Umepiga zafa kubwa sana. Baada ya kupiga zafa wamefanya maulidi kubwa, imepigwa dua kubwa, na ninapojua kijana huyu achoki kwenye jukwaa, lakini kawaida ya mwili ulivyo, kuna wakati akili inakubali, mwili unakataa. Sinaeleweka sawa? Maana yake kuna wakati anapaswa kufanyaje, apate muda wa kupumzika, na leo anataka afanye jambo hili mapema ili apate fursa mapema ya kuweza kupumua. Kwa hivyo inshallah, kwa wakati huu ni wakati muhimu ambapo nataka nimlete hapa jukwani. Kama itampendeza na itamridhia, basi ayatoe mafuta leo, itakuwa ni jambo bora zaidi. Au mnasemaje? Wanaosema ayatoe mafuta mkono juu. Juzi jana mlikuwa mnanyosha wengi, leo wachache. Kweli sio? Ulisema kweli bwana, wachache. Haya, Sheikh, inshallah. Sheikh Sharif, tafadhali. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Unajua bwana, kuna kitu alikuwa ananiambia hapa, alikuwa ananikumbusha. Maana unajua sisi wengine tumetoka katika mifupa na mishipa ya kikafiri. Tusemeni la ilaha illa Allah. Haya yote tunayoyasema sisi wengine tulikuwa kazi yetu tunaimba makwaya huko, ndio maana majina yenyewe yalipokaa kaa unaona kaa dawa za ngiri mbele huko, maana eleweki eleweki kidogo. Sasa alipokuwa akipita huyu bwana kameramani hapa, alikuwa ananikumbusha vitu kidogo. Unajua mikutano kama hii ilipokuwa ikifanyika zama zile, sisi tulikuwa ndio maana yake alipokuwa yule bwana na kwa akiwa yuko juu hapa, kiongozi anakemea, na ninasema katika jina maana unajua lazima uwe na roho kidogo, Uwezi ukasema hivi, kuna sauti ya ibada, alafu kuna sauti ya maombezi, alafu unasema kuna sauti ya chakula. Hii sauti ya chakula hii ndio sauti ya kazi. Yaani lazima utoe kidogo. Alafu na ile Bwana, yaani hiyo sauti ya maombezi hiyo. Unaelewa eh? Na kuna sauti za matangazo. Sasa ilikuwa mkutano kama huu lazima utengeneze watu. Huyu Sheikh Sharifu utengeneze watu namna hii. Yaani mimi hapo unavyoniona nikiamua dakika mbili, nikiamua kupandisha hii, alafu nikigeuka hapa. Kaka, kilema kabisa. Tusemeni la ilaha illa Allah. Au nipige kidogo. Au nipige. Maana hapo ni janga kujikunja kunja dakika mbili tu. Yaani unaweza ukashuhudia ukasema huyu bwana kilema, na nikiomba sadaka unatoa. Tumesoma pale Kange Bible College, tumesoma pale Mlandizi. Hivi vitu tulikuwa tunavifanya kwenye mikutano kama hii. Sasa hii Sharifu kwa sababu yeye hafanyi vitu vile vya kwetu, ndio maana sisi tukikaa tunampa heshima kubwa sana yule kijana. Anayofanya katika Uislamu, anafanya vitu vya art, vitu vya kweli, tofauti na vitu vile ambapo sisi tumetoka. Sisi ndio tulikuwa tunatangulizwa mbele, yaani unatengenezwa kiwete, alafu unapewa namba kabisa. Kwa maana katika jukwaa kama hivi ukiwa unakuja kama mlemavu ndio unakuja sasa, maana wewe ukaombewe au nipige kidogo kama na hamu hivi. Tusemeni la ilaha illa Allah.
Maana nikipiga simu tapenda je? Maana mimi ndio hatari katika hili. Au nipige kesho? Wallahi nakwambieni, maana sisi ndio tulikuwa ngoja kidogo nipige hata moja. Semeni inshallah. Semeni inshallah. Si hapo patanifaa. Bwana yeye wa kidogo. Hapo nishuke chini. Au mnasemaje?
Shuka chini. Shuka chini, shuka chini.
Nipige leo hata kimoja tu. Semeni inshallah. Lakini nipiga hapa juu wengine mwangalie. Haya basi narudi hapa hapa juu. Lakini si mnaniona mimi kilema leo. Mimi kilema. Mimi kilema. Basi kutoka hapa sema mtu aliye kumbe mlemavu yule hana lolote.
Kidogo. Nyuma, nyuma kidogo.
Na kuulizeni mimi kilema. Sasa dakika mbili kwanza, au sio? Dakika moja maana kwanza unajitengeneza kidogo. Maana mkutano unaendelea, alafu wewe unajitengeneza kidogo. Sasa hebu shehe mtoto njoo kidogo usitengeneze. Kidogo nijitengeneze dakika moja hapo. Nisikie maiki. Sasa hapo nakwenda katika mkutano. Simeona hiyo? Sasa hii ndio unakwenda kwenye nini? Kwenye mkutano. Hapa kuna namna yake, ukikosea kukunjua mkono unasikia viungo vyote vinakataa. Tuseme la ilaha illallah. Sasa ukiwa unakwenda katika mkutano, unakwenda pale unaombewa, maana Bwana amesema katika jina la Bwana. Kwa hiyo tunasema ondoa mlemavu, ondoa kiwete apate kutembea, apate kutembea. Basi kidogo amepona. La ilaha illallah. Ilikuwa zamani, sio sasa. Ilikuwa zamani, sasa hivi tunafanya istighfari nyingi sana kwa sababu tuliwapoteza wengi katika njia hii. Inna lillahi. Sasa huyu kijana afanye yale, sisi tunaona anafanya vitu reality. Sasa watu wengine wanapiga majungu tu, nyinyi mnatakiwa kufanya vitu vya ovyo ovyo, ndio mnaiona vya ovyo. Huyu ni kijana anafanya vitu kwa kweli. Sheikh Sharif, tafadhali bwana, jukwaa hili ni jukwaa lako na watu wako tayari kuweza kusikiliza, lakini wana shauku kubwa sana.